Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana, sasa hivi tunafahamu yupo ndani ya uchumba wa halali kabisa, ye pamoja na Kajala Masanja mrembo kutoka Usukumani. Na sasa hivi bwana, ukipita kwenye maisha ya Harmonize mambo fulani fulani yameshaanza kubadilika. Maana yake tu ni kama vile Diva alivyoingia kwenye ndoa, kuna mambo baadhi yalianza kubadilika katika maisha yake. Kwanza alianza na status yake ambapo aliweza kubadilisha kwenye bio yake ya Instagram, akaweza kubadilisha pale akaandika Melody, japokuwa kwa sasa hivi ile Melody kashaifuta. Kashaifuta na haipo tena. Hii hapa hivi ni kutokana na migogoro ambazo zinaendelea kwenye familia yake, kwenye ndoa yake. Lakini vile vile Harmonize, no, Diva the Boss alienda mpaka kituo kwenye mahakama kubadilisha majina, au sio, kuwapa na kubadilisha majina yale ambayo alikuwa anatumia mwanzo abadilishe yaje mapya ambayo alipewa na mume wake, au sio? Ya, hayo ni mambo ambayo Diva the Boss aliyabadilisha kipindi ameingia katika ndoa. Sasa pia hata huyu Harmonize kwenye maisha yake bwana, sasa hivi kuna mambo pia ambayo kaanza kuyabadilisha, japo hajamuoa Kajala Masanja, lakini yeye tayari kashaona kama hapa nimeshamaliza mchezo, nishaoa kabisa, kwa sababu labda amepata uhakika kwamba hapa bwana mrembo hatachomoa tena, kwa sababu kama amekubali uchumba manake ndoa hawezi kupinga. Kwa sasa ukipita kwenye Instagram ya Harmonize Konde Boy Mjeshi, pale kwenye bio yake utakuta tayari kumebadilika. Mwanzo kulikuwa ni Konde Boy CEO wa Konde Music Worldwide, the best artist of the year, best artist of the year, kwa sababu alishinda tuzo ya msanii bora ya msanii bora wa mwaka Tanzania. Hii ni timu Tanzania Music Award TMA 2021, 2021, au sio? Sasa hivi ukipita pale bio yake imebadilika, sasa hivi ni husband and father, kwamba mume na baba, na CEO wa Konde Music Worldwide na best artist of the year. Hiyo ndo bio yake inasoma hivyo. Alafu pale pia akaweka na link ya kwenda kupata albamu yake ya High School, au sio? Kwa maana yake unaweza ukaona tayari hapo status yake imeweza kubadilika. Sasa hivi ni mume, lakini vile vile na baba wa mtoto mmoja ambaye ni watoto wawili by the way, mmoja ni wa kumlea. Maana yake ni baba wa Zuu, lakini vile vile ni baba wa Paula. Unaona bwana. So hongera sana kwako Harmonize kwa kufanya hilo. Maana yake tayari hapo umetupa uhakika kwamba bwana hapo lazima Kajala Masanja umuoe. So baada ya kufanya hivyo, huyu hapa akaja akasema ndio, kwani yeye si ndo baba wa Zuu jamani? Huyu hapa mwingine akaja akasema anasema kwamba atakuwa anamaanisha Paula pamoja na Zuu. Watu ile wanaitafasiri ile father sasa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kama wewe ulivyobadilisha tu DP. Sasa kwamba kakosea kidogo hapo, ilibidi iwe baba wawili. Huyu hapo mwingine akaja akasema father of Zima Taa. Anasema mwanangu nikupe dudu la tena mama yako. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndoa kafunga lini Makonda na Mbwembwe. Huyu mwingine akaja akasema mbona ghafla hivyo? Akaja akasema nyie mbona wakorofi jamani, mwacheni mtoto wa Kimakonda ale bata. Kwa sababu kwamba hii nguo ya Kajala kama imepinda eti kama mpinda wa mvua. Huyu mwingine akaja akasema kwamba baba wa Zuu nyie maboya kweli kweli, sio baba wa Paula jamani. Huyu mwingine akaja akasema mbona mimi nimependa hiyo bio yake. Kwa sababu kwamba Makonde kumiliki mtoto wa Masanja anaona kama dunia yote iliumbwa yeye. Anasema kwamba Makonde kumiliki mtoto wa Masanja anaona kama dunia yote aliumbiwa yeye na Kajala tu. Mwingine akaja akasema father to Zuu Konde, anasema kwamba sio Paula jamani. Kwa sababu kwamba ila kaka ana moto jamani, ka watu wa Mtwara wifi harusi tunaye. Kwamba watu wa Mtwara wifi harusi tunaye. Anasema wifi ataweza kweli kucheza unyago. Mwingine akaja akasema kwamba hata ningekuwa mimi ningebadilisha tu, sema kaupiga mwingi kinyama.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anayemuoa mama ndio baba jamani. Anasema jamani, kwa hiyo Harmonize ni baba pia wa Paula. Sitaki shule. Kwamba siku zote wanasema watu sio tu anayemuoa, anayetoka chumbani kwa mamako asubuhi, huyo ni babako. Anayetoka chumbani kwa mamako asubuhi, huyo ni babako. Haijalishi babako mzazi, babako nani, ila akitoka chumbani kwa mamako asubuhi, haijalishi ni mdogo ni mkubwa, huyo ni babako. Waswahili ndo wanasema hivyo, na sio tu kumoa, kwa sababu kumoa hiyo ni stage kubwa sana katika maisha. So akitoka tu asubuhi chumbani kwa mamako, basi huyo ni babako. Mwingine akaja akasema kwamba ndio maana Dogo Janja alimuoa Woya. Anasema kwamba sana tu wanetu. Mwingine akaja akasema jamani, kwani hamjui kwamba Harmonize ni baba Zuu? Mbona watu mnauliza hivyo? Huyu akaja akasema kwamba da, amebadilisha jamani chapu. Sasa kwamba huyu jamaa alivyokuwa fara, kesho Paula atapigwa na IST kakuendea saluni. Ya, Harmonize ashinde kitu. Harmonize yule ni mjeshi bwana. Harmonize mjeda yule soja. Tusishangae kabisa kuona kesho Paula anapigwa na ka IST ka kuingia nako saluni, kwamba bwana mtoto kula bata kidogo. Mimi ndo babako, lazima uenjoy, lazima ufurahi. So tusishangae kabisa kwa hilo. Yuko sawa. Mwingine akaja akasema kwamba Makonde hapo jamani, namkubali. Jamani, si babake yule mtoto Zuu jamani, mbona mnaanza kuzusha hivyo? Kwa sababu kwamba mbona mzee wa Dar es Salaam sina taarifa ya harusi. Mwingine akaja akasema mambo yanaenda haraka haraka sana, tunazidi kuona rangi mjini. Tunazidi kuona marangi rangi mjini. Mimi ni sio mwongeaji sana, wewe sijui maoni gani, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.